Ndugu mtangazaji, ni mimi mwandishi wako wa habari almaarufu John Maratu kutoka chama cha Pool Tanzania, nikiwa na mshindi wetu wa mashindano ya Heyball nchini Tanzania kwa mwaka 2025. Bwana Abdalla Hussein, unatuambiaje kutokana na ushindi ambao umepata siku hii ya leo?
Kwanza namshukuru Mungu kupata ushindi huo leo, lakini pia nakishukuru chama cha Pool kutupa nafasi ya kugombea hii nafasi moja ya kwenda kuwakilisha nchi pale nchini China.
Okay, Abdalla Hussein, hii sio mara ya kwanza kupata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano haya ya Heyball. Nakumbuka ulishakwenda mara ya kwanza, lakini pia ukaenda mara ya pili na hii itakuwa ni mara yako ya tatu. Unazungumziaje uzoefu wako wa kuiwakilisha Tanzania kwa mara ya tatu kwenye mashindano haya?
Cha kwanza niseme uzoefu nilionao, exposure ambayo nimepata, experience nilionayo ya mchezo huu wa Heyball, naamini this time naenda kufanya vizuri. Na waahidi wa Tanzania kwamba kutokana na uzoefu nilionao, basi naahidi kuvuka nilikofika kwa maana ya kufanya vizuri zaidi.
Okay, swali langu lingine ni kwamba chama cha Pool Tanzania kimeanzisha utaratibu tofauti na ambao tulikuwa tukiutumia huko nyuma. Kama utakuwa nakumbuka, kipindi cha miaka ya nyuma tulikuwa tunateua yule mchezaji bora kuenda kuiwakilisha Tanzania, lakini pia kulikuwa na wachezaji wengine ambao waliweza kujigharamia na kupatiwa nafasi ya kuweza kushiriki haya mashindano. This time utaratibu ulikuwa wa kuweza kuwashindanisha wachezaji wazuri ama wale top players wa Tanzania na yule ambaye ataibuka mshindi kwenda kuliwakilisha taifa. Hawa wachezaji ambao umeshindana nao katika shindano hili, unaonaje viwango vyao katika jambo hili?
Viwango vyao viko vizuri kama ambavyo uliona, kulikuwa na selection ya wachezaji wanne, wale wanne wakasubiri wanne ambao waligombania nafasi ya kupata hizo nafasi nne, na hatimaye walipokuja kushiriki na wale wanne, matokeo yalionekana kwamba wale wanne ambao walichaguliwa still walikuwa ni bora. Hivyo competition ilikuwa ni nzuri, na changamoto zilizokuwepo ni kwamba mazingira ya meza ni wachezaji wengi walikuwa hawajazoea mazingira ya hizi meza, hivyo for first time wamecheza mashindano haya, nadhani wametoka na kitu, wamejifunza kitu. Naamini kwenye mashindano ya Afrika yajayo ambayo yatacombine na mchezo huu wa Heyball, basi tutakuwa na wachezaji bora sana ambao wataenda kufanya vizuri zaidi.
Asante sana na nakutakia kila laheri katika mafanikio yako ya mchezo wa Heyball.
Asante sana.